Jamaa wetu.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Yaani umenikuta ndo nimeingia, japo nina ratiba ya kutoka. Lakini anyway, haya ndo mazingira yako ya kazi. Sawa?
Sawa sawa.
Na nadhani kama kesho, kesho kutwa kuna sehemu zingine pia naweza nikakupeleka kwa sababu pia nimekuleta kwa madhumuni. Hey, vipi?
Safi.
Vipi unashangaa nini? Unashangaa nyumba?
Nimepapenda mazingira yalivyo. Nimepapenda sana.
So, nadhani utaangalia mazingira hapa kwa sababu lengo kubwa la kukuleta hapa kulilinda mimi na familia yangu pamoja na mali zangu.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Karibu.
Asante.
Mazingira ndo kama haya, na wewe utakuwa unapumzika hapo na pia utakuwa unalala hapo.
Chumba hicho hapo.
Chumba chako kitakuwa hicho hapo. So hizi zote hapo unazoziona ni mali yangu mimi, na kisa cha kutafuta mlinzi ni kwa ajili ya kulinda mali yangu.
Sawa.
Sitaki tamaa. Sawa?
Sawa.
Wife, njoo mara moja.
Ndio. Haya, kuja.
So huyu mimi ni mke wangu, nampenda sana. Kwa ya ndo mlinzi.
Ndo mgeni wetu. Karibu.
Asante.
Jisikie huko nyumbani.
Asante sana.
So sipendi macho, sawa? Basi nitamsafishia chumba chake, lakini mimi pia nimepata dharura, natakiwa niondoke. Yeah, kuna msafara wa Mama Samia, so
Okay, baby. Kazi njema.
nakupenda.
Bye.
Take care.
Bye.
Take care bro.
Sawa.
Bye.
Poa.
Bye bye.
Okay.
Wewe nianulie zile nguo afu niletee chumbani.
Naam.
Chapu. Unaniangalia nini? Huu ambacho kijui nini baba?
Hizo naweza kuzileta kweli?
Chukua zile nguo niletee, mi bosi wako. Upo? Ya haraka, niletee zile nguo.
Sawa.
Mlinzi! We mlinzi! Kaenda huyu jamaa. We mlinzi! Huyu jamani huyu. Asubuhi. Wewe.
Nani? Mimi? Eh? Afande.
Wewe unalalaje saa hizi? Hivi wewe? Si nimekwambia unianulie hizo nguo hapo afu niletee kule chumbani.
Mbona umezubaa umelala hapa hivi? Umekuja kulala au umekuja kufanya kazi?
Kuja kufanya kazi bosi.
Sasa unataka kazi au hutaki kazi?
Nataka kazi.
Ah, kumbe.